Na mtazamaji, karibu tena. Ni taarifa inayoashiria mabadiliko na matumaini kwa maelfu ya wakazi wa nyanda za chini mwa eneo la Gatanga katika kaunti ya Murang'a baada ya mradi wa maji uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na hamumu kuwa sababu ya kutabasamu katika eneo hilo. Kizazi baada ya kizazi,familia nyingi katika wadi za Ithanga na Kakuzi Mitumbiri zimestahimili changamoto za kutafuta maji safi ya kunywa. Hata hivyo, mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 3.5 unatarajiwa kuboresha maisha yao. Sauti hii ya maji yanayotiririka kutoka kwenye mfereji huu ni sawa na mapigo mwanana yaliyosheheni burudani aina yake kwa wakazi wa wadi ya Ithanga na Kakuzi Mitumbiri, nyanda za chini za eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a. Awali kuipata bidhaa hii adimu na adhimu ilikuwa nadra sana.
Niliingia huku mwaka wa 1986 na kutoka hiyo mwaka huwa tunaumia sana juu ya maji. Tulikuwa tunaenda kuchota maji mahali ng'ombe zinakunywa, tunakuja tunaweka siku 2 ama 3 ndio ikuwe mzuri ya kunywa, lakini ilikuwa inadhuru watu wengi kwa magonjwa tofauti tofauti.
Lakini sasa ni mwanzo mpya na habari njema kwao. Mradi huu wa maji wa Ithanga ulioanzishwa na kampuni ya usambazaji maji ya Gatanga kwa ushirikiano na shirika la maendeleo ya usambazaji maji la Athi kwa kima cha shilingi bilioni 3.5 unatarajiwa kunufaisha zaidi ya nyumba 9,000 katika eneo hili.
This is where we produce 6,000 cubic meters of water, transmit it a total of 39 kilometers of pipeline.
Tumeweza kuconnect watu 2,000 na tunatarajia ikifika mwezi wa 8 mwaka huu tutakuwa tumefikia ile kiwango.
Maji haya hayatafaidi tu wenyeji. Shule katika eneo la Ithanga zitanufaika pia iwapo zitakumbwa na ukosefu wa maji.
Kila mahali hakukuwa na maji, kila mtu anakuja na mitungi. Sasa wanashindwa watafanya nini kama huko shuleni hakuna maji.
In fact, at one point we were not washing the classes because when they don't even have water at home, telling them to come with water from home was also an issue. So sometimes I could allow them not to come with water. Not to mention that at one time they could hardly get water to drink. And the little water they could get is from the dams, dams which were not clean. In fact, at one incident, I got water that was even smelly.
Maji ya mradi huu yanayounganishwa kutoka mto Thika yanachujwa na kusambazwa kote katika eneo hili. Mifereji inapoendelea kutiririka maji, wakazi wana matumaini kwamba magonjwa yanayoambukiza kupitia maji yatazikwa katika kaburi la sahau.
We are really celebrating that we have clean water with enough, which is germs free because it has chloride.
Mifuko yangu sipeleki kwa mto. Vile kulikuwa kusemekana ni upande ya njanga kama Yatta. Sasa sisi tunasema sasa tuko huru.
Upatikanaji wa maji nyakati zote unaashiria mwisho wa enzi za kutafuta bidhaa hii kwa udi na uvumba ambayo ni haki ya kimsingi.